Naam, ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kaboywo TV Kenya na Kaboywo Radio popote mlipo. Hii leo nimepata kukita kambi hapa katika eneo bunge la Mlima Elgon katika wadi ya Kaptama katika soko ndogo la Chelilde, na nimepata kuzungumza hapa na baadhi ya mfanyabiashara mmoja shupavu sana katika soko hili la Kaboywo. Atakuwa anajieleza kwa majina ni yapi na tutakuwa tunaendelea kwa jina.
Naitwa Moiben Junior.
Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Moiben Junior.
Moiben Junior, nimeona we ni mfanyabiashara shupavu sana katika soko hili la Chelilde. Labda tu kidogo tukiangazia, leo ni sikukuu ya Jamhuri, na ukiangalia vile si kama venye imekuwa ile ya zamani. Ungepata ya zamani watu wangekuwa wamefunga biashara mbalimbali na wameelekea nyumbani kuandaa vitu angalau wakule washibe kidogo. Ukiangalia ni imekuwa tofauti ama?
Kitu chenye nasema turnout ya watu leo kununua vitu ya Jamhuri imekuwa kidogo. Nadhani ni kwa sababu ya uchumi ya watu hawana pesa, hata chakula watu hawana kwa wingi. Hiyo ndio imefanya watu hawajanunua kwa wingi.
Na labda tu ombi yako kwa serikali ni ipi kama wewe mfanya biashara, unaambiaje serikali?
Mi naambia serikali ya kwamba iweze kuimarisha biashara hasa kwa sisi wanabiashara kwa kutupea vitu kama loans, hizi grants ya na ituongezee, ianze kupunguza bei ya mbolea ikuja hata mpaka 2,000, watu wapande vitu kwa wingi ndio pesa iko mingi ya.
Ya, na labda kuna ile changamoto umekuwa ukipitia kama mfanya biashara, kwa sababu unajua kila mahala kuna vitu kwa Kiingereza inaitwa profit na loss. Lazima hiyo najua umekuwa ukipitia. Kuna changamoto umekuwa ukipitia kwa hii biashara yako hii?
Iko. Ya kwanza ni capital, sina capital ya kutosha. Ya pili ni miundo msingi ya area. So ukiona kuletewa tu vitu mpaka hapa ni shida kwa sababu ya mabarabara, vitu kama hizo.
Sasa inaashiria unatuma ombi lako kwa mheshimiwa wadi ya Kaptama Francis Masai Chemion apate kuitengeneza barabara ikuwe mzuri, ndio bidhaa ikitoka sokoni au itoke sokoni kukuja huku mashambani ikuwe sawa.
Ya, ni hivyo, ni hivyo. Ya, na sana sana na governor. Ya. Nadhani ni hao.
Ya, na kama wewe mfanyabiashara, labda kuna faida kidogo na vitu au bidhaa ambayo wewe unauza katika duka yako, duka lako, ni bidhaa aina gani?
Mimi nauza vitu vya tuseme food na vitu vya agrovet kidogo kama vile mbolea, pia na deal na cereals ya na vitu na vyakula hivi.
Naam, asante sana Samuel Juma Barasa, Kaboywo TV na Kaboywo Radio, Kaptama, Mount Elgon.